Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Ikiwa zimepita siku chache tokea shauri la Feisal Salum kuweza kutupiliwa mbali na shirikisho linalosimamia mpira wa miguu nchini Tanzania TFF kupitia kamati ya sheria na hadhi za wachezaji, basi kwa upande mwingine siku ya leo Feisal Salum Feitoto ameweza kurudi tena kunako shirikisho hilo kwa ajili ya kuomba kuvunja mkataba na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Na Feisal Salum ameweza kutinga TFF na Jasmine Razaki. Kumbukwe Jasmine Razaki ni mwanasheria ambaye anasimamia haki za wachezaji kunako michezo. Kwa hiyo kwa upande mwingine tunaona Jasmine Razaki ni miongoni mwa watu ambao waliweza kuisimamia kesi ya Simon Epigodi Msuva dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Wydad Casablanca, na akaweza kumfanya Simon Epigodi Msuva kuweza kushinda kesi hiyo dhidi ya waajiri wake wa zamani, na Msuva aliweza kuamuriwa kulipwa kiasi cha shilingi bilioni 1 na zaidi pesa taslim za Kitanzania. Kwa hiyo Jasmine Razaki mara baada ya kuwasilisha barua ya kuvunja mkataba wa Feisal na Yanga Sports Club ameweza kuzungumza maneno yafuatayo. Hebu msikilize hapa.
Ninawaomba waandishi msikurupuke kwenye kusema Feisal kaonewa ama Feisal ameshindwa ama maneno mengi yanayozunguka. Tuwe na uzalendo. Najua hili jambo limeendelea muda mrefu. Maneno mengi yamesemwa, lakini ninaomba tuvute subra. Kwa mara ya kwanza leo Feisal kaleta ombi lake, na imani kama litashughulikiwa, na imani kwamba atapata haki. Nina imani na TFF. Sawa. Kwa hiyo tusubiri ili ombi limepokelewa, isikilizwe, alafu tutajua mengine.
Rufaa.
Chombo pekee kinachoweza kuvunja mkataba wa mchezaji ni TFF. Sijui umeelewa? Kuna kanuni mkazisome. Mchezaji hawezi kuvunja mkataba, klabu pia haiwezi kuvunja mkataba. Chombo pekee kinachoweza kuvunja mkataba wa mchezaji baina ya mchezaji na timu yake ni TFF. Sawa?
Story zinasema kwamba mnaenda kasi. Hizi story zikoje? Sasa baada ya review yenu kusikiliza.
Pale pale tunarudi hizi story, huyu kasema, yule kasema, mimi siko hapa kulizungumzia. Napenda nizungumze kitu kilichopo hapa sasa hivi. Haya maneno yamekuwa mengi, huyu kasema, yule kasema, mimi siko tayari kuingia kwenye malumbano. Nawaambia sasa hivi kitu kilicho mbele yenu kwamba Feisal kaleta ombi la kuomba kuvunja mkataba wake na Yanga. Ili ombi limepokelewa, tuachie TFF watatoa maamuzi.
Lakini kamati mwanzo imesema Feisal ni mchezaji halali wa Yanga, ingawa ye mwenyewe mwanzo tulisikia kesi ya kwanza kuelewa, lakini kamati ya mwanzo, maamuzi ya kamati nyingi ikiwa nimechukulia
Hujanielewa bado? Wewe unajua jambo lililetwa mbele ya kamati?
ambazo kwa nasikia ni Feisal ana mkataba na
Usisikie. Ulitafuta kujua. Sawa? Haya.
Yote kwa yote, mnaamini hapa mnaweza mkaipata haki yenu?
Nina imani na TFF. Nina imani na TFF ni chombo cha mpira. Hapa ndio patakapotoa uamuzi. Kwa hiyo mengine yote tusubiri tu maamuzi utakayotoka. Sawa?
neno moja, wadau wa soka na wachambuzi ambao wanaliburudisha ili gurudumu, wanawachanganya mashabiki kujua ni namna gani haki inaenda kutendeka, masuala gani ambayo linaendelea.
Mimi naomba, kwanza naomba mkumbuke kwamba sisi tunajenga timu ya taifa. Mpira wetu hauko sehemu ambayo tunataka uwepo. Sawa? Kwa hiyo ningewaomba wadau hata wanaporipoti waripoti kitu kilicho sahihi. Wasichafue taasisi ya TFF, kwa sababu chochote kinachochafua mpira wetu hapa kinachafua pia nchi. Na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan anajitoa sana Kwenye kupambania soka la miguu. Mnaona anatoa hamasa, anatoa pesa. Kwa hiyo hata nyie mnavyochukua hizi habari mziripoti kama zilivyo. Maneno yamekuwa mengi, tusubiri TFF itatoa tamko rasmi la hili ombi.
Mwisho, nini ombi lako ama wito wako kwa wachezaji wa Kitanzania kuhusiana na hili sakata la Feisal?
Wachukue muda kusoma kanuni, wazielewe kanuni kabla ya kuamua maamuzi yoyote.